Habari za wakati huu ndugu zangu ambao mnafuatilia channel ya Ben Kukufarm. Katika vipindi vyetu tumekuwa tukielekezana mambo mbalimbali yanayohusu ufugaji kuku na tutaendelea kuelekezana na kuelekezana. Somo letu la leo linahusu matibabu ya kuku kwa dawa za asili. Leo nitatoa dawa tatu za asili ambazo zinapatikana kirahisi kwenye maisha, kwenye mazingira ambayo tunaishi, ambazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya kutibu kuku. Ipo hivi, ipo mimea mbalimbali ambayo huwa ni tiba kwa kuku na ndege wengine. Hii ikitumika husaidia kupunguza kuku wanaoumwa pamoja na kupunguza gharama za matumizi ya dawa za madukani. Katika kutibu kwa kutumia mimea tunatumia majani, magome, matunda au maua katika. Hivyo ndivyo vinavyotumika kutibu kuku na wanyama wengine. Sasa bila kuchelewesha muda, nimesema leo nitawatajia dawa tatu ambazo ni za asili kabisa zinazoweza kufanya kutumika kutibu kuku. Nitakutajia dawa pamoja na magonjwa ambayo yanafanya yanatibiwa. Video zitakazofuata utaangalia link kwenye description kutakuwa jinsi gani unaweza kuziandaa dawa hizi. Dawa ya kwanza ni shubiri mwitu au aloe vera. Aloe vera huu ni mmea ambao huota porini. Upatikanaji wake si mgumu kwa maeneo mengi katika nchi za Afrika Mashariki. Dawa hii huweza kutibu magonjwa yafuatayo. Magonjwa yanayoweza kutibika kwa kutumia mti aina ya aloe vera. Moja, homa ya matumbo au typhoid. Ya pili, mafua au coryza. Ya tatu, kipindupindu cha kuku au fowl cholera. Ya nne ni kideri au mdondo. Dawa hizi za kienyeji unaweza ukazitumia kama kinga, yani kwamba ugonjwa hujaingia ukawa na tabia za kuwanywesha, dawa hizi zina uwezo wa kuimarisha kinga ya miili ya wanyama au ndege hawa ili wasipatwe magonjwa. Dawa ya pili ni mlonge. Huu ni mmea ambao hupatikana maeneo mengi na kwa kiwango kikubwa nchi za Afrika Mashariki. Hutumika kama dawa kwa kuku na mifugo wengine, pia hutumika kama chakula cha wanyama tofauti tofauti kwa sababu mmea huu una wingi wa vitamini A pamoja na vitamini C. Mlonge hutumika kutibu magonjwa yafuatayo. Moja, mafua. Ugonjwa namba 2, homa ya matumbo. Ugonjwa namba 3, kipindupindu cha kuku, na ugonjwa namba 4 ni mdondo. Sasa tuangalie dawa ya tatu. Dawa ya tatu ni ndulele, ndungurusi au ndorofu. Kwa wale wenzangu ambao wanatokea Iringa pamoja na Njombe tunaita ndorofu. Majani ya mmea huu hutibu minyoo, wakati matunda hutibu vidonda kwa kuku. Hayo ni madawa yetu matatu ambayo yamekuwa yakifanya vizuri katika kutibu kuku. Unapotumia dawa za asili, ina maana kwamba lengo la kutumia dawa za asili ni kupunguza gharama zitokanazo na ununuzi wa madawa ya viwandani au madawa ya madukani, kwa sababu hivi nilivyovitaja vinapatikana kwenye mazingira tunayoishi na porini. Hivyo kwa mtu ambaye anaweza kawa ana tabia zile za kwenda porini, ni rahisi kupata dawa hizi.
bila gharama yoyote. Lakini dawa za dukani lazima hela ihusike. Na pia dawa hizi pendelea kutumia mara kwa mara kabla ugonjwa hujaja au kabla ugonjwa hujakomaa ili zifanye vizuri zaidi. Asante kwa kunisikiliza na kuangalia clip hii. Kama ulikuwa bado hujawa mdau wa Ben Kukufarm, naomba uguse neno subscribe hapo chini, kisha utagusa na kengele. Baada ya hapo utakuwa una uwezo wa kupata notification pindi tutakapokuwa tumeweka video zetu mpya mbalimbali. Pia usisahau kulike na kucomment. Kama endapo ukiwa na swali, we comment hapo chini, utajibiwa kwa wakati. Asante. Kumbuka unaweza ukashare linki na marafiki zako ili nao wajifunze jinsi gani wanaweza kutumia dawa hizi za kienyeji kwa ajili ya kupunguza gharama za matumizi ya madawa ya viwandani. Asante sana na karibu sana wageni na wenyeji, tuendelee kujifunza katika chaneli yetu ya Ben Kukufarm. Pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii. Unaweza ukaingia Telegram. Ukiingia Telegram, nenda kwenye search button, andika Ben Kukufarm. Itakuja channel ambayo ni ya Ben Kukufarm. Join pale, kuna mafunzo. Au huko huko Telegram kuna group la Telegram ambalo lina watu zaidi ya 2000. We ingia, andika kile kiati kama ki A kimezungushwa hivi. Alafu andika ufugaji kuku herufi ndogo bila kuacha nafasi. Yaani ufugaji kuku usiache nafasi. Gusa neno search, itakuja utapata grupu la ufugaji wa kuku ambalo lina watu zaidi ya 2500 ambao tumekuwa tukidiscuss nao kuhusu ufugaji kuku. Mtandao wa kijamii Facebook. Facebook ingia sehemu ya kusearch, andika Ben Kukufarm. Utaikuta page, like pale, kuna mafunzo huwa yanaendelea mule. Wakati WhatsApp natumia namba 07 46 12 46 84. Hii namba inasoma WhatsApp tu. Ukipiga namba hii mara nyingi huwa haipatikani kwa sababu ina changamoto moja. Siku nikiweza kurenew itakaa sawa. Asante kwa kunisikiliza. Karibuni sana wageni. Asante.